Nashukuru kwa kunipa tena heshima hii kwa mara ya pili kuwa mgeni rasmi katika mkutano wenu huu wa kufanya tathmini ya mwaka kwa kanda hii ya Kinondoni. Mmekuwa mkinipa hii heshima kila ambapo mnafanya mkutano wenu, na mimi kwangu ni jambo kubwa, lakini ni jambo lenye kunipa faraja kubwa sana kuona kanda ya Kinondoni inathamini mchango ambao nauweka katika uongozi wetu, lakini katika klabu yetu ya Young Africans. Asanteni sana, na mimi nasema. Lakini la pili niwapongeze. Moja kati ya jambo gumu ni fedha, lakini kanda hii mara zote imekuwa ikiweka uwazi katika taarifa zake za kifedha. Lakini sio tu kuweka uwazi, inaonesha kabisa kwamba kilichobakia pia kiko wapi. Wengi huwa mara nyingi kinachobakia hakijulikani kinapokwenda. Kwa hiyo mwenyekiti wa kanda hii ya Kinondoni na viongozi wenzako, hongereni sana, muendelee hivi hivi. Mara ya mwisho wakati mmenikaribisha, nilitoa changamoto kwa kanda nyingine za Dar es Salaam ziige mfano wa kanda hii ya Kinondoni. Naamini wanaendelea kujifunza. Nimewasikia hapa waliokuja kusalimia wamesema wanajifunza. Tujifunze, lakini tuanze kutekeleza pia. Uwazi ambao tutakuwa tunao huku chini utazidi kuongeza elimu pia kwa wanachama wetu wote, waweze kuuelewa uwazi ambao viongozi wao wa juu katika Yanga tumekuwa tukiuweka katika jambo linalofanana na hili. Lakini kwa kuwa huu leo ni mkutano wetu wa kufanya tathmini, na mbele yetu naona tuna makombe ambayo tumeshinda msimu uliokwisha. Silioni Toyota hapa. Lipo Toyota? Toyota halipo, naliona lipo jipya la Safari, lakini la Rwanda. Okay, sawa. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba, na nitatumia mfano wa kwenye tasnia ambayo nimeishi kwa zaidi ya miaka 18. Unapofanya kazi benki, benki kazi yake namba moja ni kutoa huduma kwa wananchi, kwa wateja, lakini inatoa huduma ili itengeneze faida. Inapofika tarehe 31 Disemba, faida yote ya mwaka uliopita inafutika, inakwenda inakuwa sifuri. Januari 1 munaanza upya. Haina tofauti na kwenye mashindano ambayo sisi kama Young Africans tupo. Makombe yote haya tunayaona hapa ni ya msimu uliokwisha malizika. Maana yake tuna kazi kubwa kwa msimu ambao tunauanza ya kuhakikisha haya yanaendelea kubakia Jangwani. Mratibu wetu hapa amesema kwamba tumechukua mara 4 na wao walishachukua mara 4. Hakuna tofauti, si ndio? Tumekwenda fainali kombe la shirikisho na wao wamekwenda, hakuna tofauti. Lakini hawatakubali, si ndio? Na kama hawatakubali, wataongeza jitihada kuongeza ushindani. Watakuwa wanatuletea ushindani tu, mwisho wa siku bingwa anajulikana. Lakini ubingwa hautakuwa mwepesi kupatikana. Tumeona msimu huu uliomalizika wa 24-25 kazi haikuwa nyepesi. Kama tusingesimama pamoja kama wanayanga, tusingepata mafanikio haya makubwa ambayo tumeyapata. Mzee Uda amesema hapa katika ile mitikisiko, alinipigia simu usiku mkali sana. Nikamwambia mzee wangu, kuwa na amani, kuwa na utulivu, jambo litakuwa. Lakini Ali anasema, wakati mwenyekiti wetu wa baraza la wazee anasema mlango ule pale, tulikuwa tumekaa na rais, nikamuuliza president, mlango ule pale, lakini mimi sitaupita ule mlango. Rais naye akasema na mimi hali kadhalika ule mlango sitaupita, kwa sababu Kazi yetu ni kufanya wanalotaka wanachama wetu, na sisi tutakwenda kulifanya lile ambalo wanachama wetu wanalitaka. Tulifanikiwa, si ndio? Kwa sababu tulisimama pamoja kama wanayanga. Yanga inakuwa kwanza, mengine yanafuata baadaye. Kwa hiyo kinachokuja hizi kelele kelele, choko choko, tunasikiliza, tunaweka pembeni, tunasema Yanga yetu iko wapi kwanza. Tunasimama na Yanga yetu. Lakini hatuwezi kusimama na Yanga yetu kama hali yetu ya kiuchumi inakuwa sio imara. Wenzetu wa idara ya mashindano, idara ya wanachama na matawi, kwa kushirikiana na idara ya habari wamebuni mpango wa tofali la kazi ya kaka yetu Rogers Gumbo isiwe ngumu, kwa sababu tayari imeshakuwa ngumu, tuiwekee wepesi kwa kulisimamisha tofali letu la ubingwa. Tuna malengo makubwa. Haya yote ukitoa la Rwanda, yote ni ya hapa hapa nyumbani. Tumekwisha kwenda South Africa, tumechukua mwaka jana, mwaka huu tumealikwa East Africa, tumechukua. Maana yake kwenye hizi kanda za bara la Afrika tushaanza kuzimudu. Sasa hivi lengo ni nini? Afrika nzima. Na Afrika nzima inabidi uwe na msuli, na msuli huu ndio huu ambao tunaujengea msingi wake kutokana na tofali la ubingwa. Nilikuwa nikiangalia taarifa za wanachama, na kwa bahati nzuri na umenifurahisha kweli Mzee Shabani, unazo mwenyewe kichwani kwako taarifa hizi. Kati ya matawi 142 ya Kinondoni, matawi 6 tu ndio yameweza kuwa matawi hai, kwa maana yale matawi yaliyokidhi vigezo vya kikatiba ya klabu yetu ya Young Africans. Kimahesabu sio nambari nzuri. 6 katika 142, tuna kazi kubwa ya kufanya, na kazi hiyo tuifanye kabla ya mkutano wetu mkuu wa tarehe 7, kwa sababu uwakilishi wa mkutano wetu huu unategemeana na idadi ya matawi ukizidisha na ile namba ya wajumbe watano wanaokwenda kwenye mkutano mkuu. Itakuwa ni aibu tunakwenda kwenye mkutano mkuu hauna wanachama waliokidhi vigezo vya kuwa katika mkutano ule, na kama mnavyoelewa tunaofanya katika ukumbi mkubwa, ukumbi wa kimataifa, na sisi ni wa kimataifa. Kesho tunazindua mtoko wa kimataifa. Basi tarehe 7 ule mkutano mkuu wetu nao uwe wa kimataifa vile vile. Kwa hiyo tuwasaidie viongozi wetu wanaohamasisha kulipa ada za wanachama, na lile ombi ambalo limeletwa na mratibu wenu tayari tumekwisha anza kulifanyia kazi. Tumekwisha kutana na Vodacom, tumekwisha kutana na Tigo, Airtel, Halotel, lakini pia tumekwenda mbali, tumekutana na wenzetu wa Selcom katika kuona ni namna gani tunawafanyia wepesi wanachama wetu katika kulipa ada zao za kila mwaka. Na niwahakikishie muda sio mrefu mifumo hiyo itakwenda kuwa inapatikana, ikiwa sambamba na kuboresha mfumo wetu wa kusajili wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Kama viongozi wenu katika kuongeza thamani, tulitengeneza huu mfumo. Una zaidi ya miaka miwili tangu tumeutengeneza, na kama tunavyojua teknolojia inabadilika kila siku. Mfumo wetu unahitaji kuboreshwa. Maboresho yamekwisha anza. Maboresho haya sambamba yanakwenda na kuunganishwa na hii mitandao ya simu, ili sasa kulipa ada iwe ni moja kwa moja. Ukishatoa ridhaa yako mwanzoni mwa kujisajili, inapofika tarehe 1 ya Julai, ada yako inakwenda moja kwa moja katika wallet yako ya klabu ya Young Africans na kuhuisha wanachama wako. Bila ya tofali, mimi niwahakikishie ndugu zangu, ubingwa huu tutaupata tena kwa tabu, na hatutaki tupate tabu kama ambazo tumekuwa tukizipata misimu yote. Lakini mimi naamini hakuna mwana Yanga ambaye anataka turudi kule ambako tulikwisha pita. Wametangulia kusema wenzangu kwamba Tarehe 12 tunakwenda kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, na uzinduzi wake rasmi unaanza kesho wakati wa uzinduzi wa mtoko wa kimataifa. Na kuna ombi limekuja la kwamba kwa kuwa hatujafanya uzinduzi huu kwa muda mrefu katika mkoa wa Dar es Salaam, basi kwa mwaka huu uzinduzi urudi katika mkoa wa Dar es Salaam. Badala ya kufikishiwa ombi hilo, na mimi kama taratibu zetu zilivyo nimelifikisha kwa rais wetu wa klabu ya Young Africans, na kama mnavyomjua rais wetu kwa watu wake, hana mbambamba, hana hiana. Amesema wapeni wana Dar es Salaam uzinduzi wa wiki ya mwananchi kwa msimu wa 26, 25, 26. Kwa Mzee Uda, kazi iko kwako sasa. Na akasema kwa kuwa tumewapa, na hii ni mambo ya nipe nikupe, na yeye anataka kuona hizi namba za wanachama zinaongezeka. Ameridhia, lakini na yeye anasema tumuongezee wanachama ambao wanalipa ada na wanachama hai, ili tarehe 7 atakapokuwa anauendesha mkutano, kama nilivyotangulia kusema, uone ukumbi ukiwa umependeza. Jamani, tutakwenda kukamilisha malipo yetu ya ada ama tutakuwa tuna kama wale jamaa ambao hawajuani wako wangapi? Wale jamaa, mnajua hilo? Sisi tunajuana. Sisi tunajuana tuko wangapi, wale jamaa hawajuani wako wangapi. Au amewahi kusema ali? Kwa tujuane, lakini pia tuhuishe wanachama wetu. La mwisho, msimu ndio umeanza wa mashindano. Viongozi tumekwisha fanya yale ya kwetu. Kikosi kimeboreshwa, kikosi kimehuishwa, kikosi kimeimarishwa. Na naamini wote mmeona, wote tumeshuhudia aina ya wachezaji ambao tumeongeza. Tumealikwa Rwanda, na kama ilivyo kawaida ya Yanga, ukitaka Yanga ucheze nao vizuri, waalike, usiweke kombe. Tumewekewa kombe, tumeondoka nalo. Tuna kazi, na kama nimekuelewa mratibu wetu wa Dar es Salaam, sikukusikia ukiitaja, maana yake hii anasema ni kazi ndogo sana, sikumsikia akiitaja ya tarehe 16. Ananiambia imeisha. Watakimbia? Unajua walitamani ule mfumo ungeendelea, eh? Ule mfumo sijui inachezwa ligi sijui nini, ili watukimbie tena. Lakini wanasema Mungu sio Athumani, kawaleta. Na kwa kuwa kawaleta, Sheha si upo? Ali anasema fanya unaloweza kufanya ili Yanga. Sheha anakujua uwanjani utalala. Tena mzee Uda, mzee Msumi, mimi ndo sisemi. Jamani, tarehe 16 tunaanza kuweka heshima ya Yanga kwa msimu huu wa 25 26. Heshima yetu inaenda kuanzia, tunakwenda kuhakikisha ngao yetu inabakia. Ngao inabakia wapi? Ngao inabakia Jangwani. Ngao kwao ni Jangwani, ikabakie Jangwani. Wanaleta ujanja ujanja, sijui tusiende tusiende, wanadhani sisi hatuna akili, tunawasubiri. Ushirikiano ambao tumeutoa kwa msimu uliomaliza uongezeke maradufu, kama ambavyo mweka hazina wetu amesema kwamba bajeti yetu kwa mwaka huu imeongezeka. Bajeti kama ilivyoongezeka, tuwaunge mkono viongozi wetu wa kanda, kwa sababu wanachokifanya sio kingine, ni kutafuta furaha yetu wenyewe wanayanga. Tuongeze kasi katika michango yetu ile ambayo tunatakiwa tutoe kama matawi ya Kinondoni, ili tuendelee kushirikiana na klabu yetu kwa kile ambacho Ambacho kwa utaratibu wetu klabu imekuwa ikitoa pia kuchangia mifuko hii kwa zile mechi ambazo tumekuwa tukiwekeza katika kuyaunga mkono matawi yetu, basi kikutane na hiki cha kwenu ili furaha izidi. Ikifurahi Yanga ndio Tanzania inafurahi. Daima mbele, daima mbele. Nawashukuruni sana na nawatakia kila laheri katika maandalizi ya msimu wa 25 26, lakini katika maandalizi pia ya uzinduzi wa wiki ya mwananchi katika ama ile itakayofanyika katika mkoa wa Dar es Salaam kwa niaba ya Tanzania nzima. Nawashukuru sana, asanteni sana.